Nguruwe Mount Kenya ndio huyo hapo ana tweet up. Huu unaitwa Nguruwe Mount Kenya. Hmm? Sura mbaya bwana. We. Anasema hivi, Rigathi GACHAGWA au Rigathi Gachagua, we don't want people to condemn the church. Rigathi GACHAGWA. Mbona hutaki watu wa condemn the church? Kama church wanafanya vitu vibaya wache seme. Kwa sababu umeunguzwa biashara ya bibi yako. Unajua bibi yako ni bishop, ni pastor, wale wa kufanya miracle, lakini hawezi kwenda kufanya miracle kwa hospitali. Hao ndio kwa sababu umeguza biashara yake. Wewe wakati unaenda kuguza biashara ya watu, wewe wakati unaongea vibaya juu ya jaka, wewe wakati unaongea vibaya juu ya maandamano ambayo iko katiba, kwa nini hutaki tuongee juu ya churches ambayo iko katiba? Kwa sababu ni kazi ya bibi yako, kwa sababu ni biashara ya bibi yako, kwa sababu ni income ya bibi yako. Anaweka billion of billion of shillings anapata pale kwa maskini. Alafu anaendelea kusema we don't want people to condemn the churches in its entirety because of the excess of a few pastors. No problem bwana, of a few pastors or a big pastors. This is not a few pastors. This man do something wrong. Kama angekuwa ni Muislamu, so blame Muslim all of them ambao iko Kenya, ambao iko kwa Kenya. Tena hata angeitwa na jina yake kama angekuwa ni Muislamu, kama angekuwa ni Muislamu hangeitwa jina yake ni Muhammad wala Muhammad, angeitwa terrorism Muslim. Afadhali nyinyi unamuita na jina, unaita Paul Mackenzie. Afadhali nyinyi unamuita Pastor Mackenzie, unamuita na jina. Nyinyi haugemuita hata imamu. Nyinyi haugemuita hata sheikh, ungemuita terrorism, Al-Qaeda. Muislamu ameuliwa. Tena angepostiwa gazeti. Huyu hata kuuliwa hajauliwa, ameshikwa, anaenda kukula, anatoka. Wewe unasema we don't blame the churches kwa sababu ya few peoples. Hebu niambie kwa Biblia, wewe Rigathi GACHAGWA unasema nyinyi ndio watu wa past, nyinyi watu wa Mungu. Kwa Biblia pale gani Yesu alikuwa na the holy water kuombea watu? Pale gani Yesu anafanya miracle hizi watu nafanya sasa hivi? Yeye alikuwa anafanya miracle kweli natendeka. Hawa pastor wenyu hendo waambia aende fanya miracle kwa hospitali. Kama mtu anaweza ponesa kiwete, kama mtu anaweza pea kipofu aone, kwa nini aende hospitali aponeshe watu? Kwani hana hiyo nguvu ya kuponesha watu kwa hospitali? Rigathi GACHAGWA unasema tuongee juu ya machurches. Wewe machurches bila iko ndani ya Kenya wamesaidia nini? Kenya sasa hakuna sheria. Hospitali imekuwa nyingi kama kiosk ya kuuza nyanya. Hospitali imekuwa nyingi kwa hii dunia, hii Kenya hii kama kiosk. Mashule imekuwa nyingi kama kiosk. Machurches imekuwa nyingi kama kiosk. Mamosque imekuwa nyingi kama kiosk. Kwa sababu gani? Hakuna sheria ya kuchunguza hizi vitu. Hakuna sheria ya kumonitor watu. Lazima ukuwe na sheria ya kumonitor. Kwa sababu gani? Wewe umfungue hospitali na mtu ajue hajasomea hospitali, sataua watu, sataupea watu dawa wrong. Hizi vitu lazima ikuwe sekta ina monitor. Kenya hakuna mtu anafuata sheria. Mbele na nyuma hakuna mtu anafuata sheria Kenya. Wacha machache sinikwe. Wanafanya ubaya, wanafanya ukumbafu ama pasta. Kuna wale waoi wanarepu watu. Wacha ulize, na mimi nauliza kama wewe ni Mkristo. Si wewe ndio ulituambia hapa Mama Ida na bwana yake wamesikizana, wakiingia watakuja kufunga machurches hizi ndogo ndogo. Huyu ni against machurches, huyu ni against the Jesus Christ, huyu ni enemy of Christian. So ulisema hivyo Mama Ida ni enemy, ni jambazi, ni Al-Qaeda, ni whatever. Ulisema Mama Ida ni mtu ajui Mungu, ni mchawi. So ulisema na hii mdomo yako nanuka hii kubwa, hii uso yako na kama ya nguruwe. So ulisema hivi na roho yako nyeusi kama rangi yako. So ulisema hivyo. Sasa hivi unasema machache siwezi kuingilia. Waingiliwe kuanzia Catholic, wajambazi number 1, waingiliwe. Hakuna.